Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya Dominika ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo linalotuongoza katika tafakari ya Dominika hii ni safari ipo, safari ipo. Huu ni uhakika kabisa kwamba safari ipo. Ni safari ya namna gani? Itakuwa lini? Itakuwaje? Tunaomba tutembee pamoja katika tafakari ya masomo yetu yanayotuongoza katika Dominika hii ya 19 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, ile sura ya 18 aya ile ya 6 mpaka aya ya 9. Somo la pili linatoka waraka kwa Waebrania, ile sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya pili na ile aya ya 8 mpaka ya 19. Injili inatoka Injili ya Luka ile sura ya 12 aya ya 32 hadi 48. Ili kuelewa vizuri tafakari yetu katika Dominika hii, naomba nianze kwa simulizi hii ambayo itakusaidia katika tafakari yako. Siku moja kijana aliyekuwa anaishi mjini aliamua kusafiri kwenda katika kijiji chake kuonana na babu yake mzee mmoja aliyekuwa na hekima. Lengo lilikuwa ni kumuuliza maswali ambayo yatamsaidia huyu kijana katika safari ya maisha yake. Alipofika akakutana na babu yake, alimuuliza swali la msingi. Alimuuliza, babu, maisha ni nini? Babu, maisha ni nini? Babu yake kwa kutambua umuhimu wa swali hili, bila kuongea chochote, alimchukua kijana na kumwambia, twende nikakuonyeshe maisha ni nini. Walitembea pamoja kwa mwendo kama wa dakika 30, wakafika sehemu ambapo kulikuwa na makaburi. Bila kusema chochote, yule mzee alimwonyesha ishara kijana wake aketi juu ya kaburi mmojawapo katika eneo lile. Kijana alikaa akamwambia, naomba utafakari vizuri swali hilo ukiwa umekaa juu ya kaburi. Kijana akafanya hivyo. Alikaa kwa muda wa dakika 15. Babu akamwambia, sasa inatosha, inuka twende. Wakati wakiwa katika safari ya kurudi, babu akamuuliza yule kijana, je, umejifunza nini? Je, umejifunza nini? Kijana akapumua kwa nguvu kisha akanyamaza. Babu akamuuliza, makaburini uliona nini? Kijana akasema, niliona makaburi yenye misalaba, yameandikwa majina ya watu, tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa. Mengine yana picha nzuri na maneno mazuri sana ya maandiko matakatifu. Babu akasema, kati ya tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufa uliona kitu gani? Yule kijana kwa tafakari kubwa akasema, babu, niliona kamstari fulani kamechorwa, ako ni kadashi. Babu akasema, naam, hapo umeelewa. Akamshika kijana kwenye mabega taratibu, kisha akamwambia, hayo ndiyo maisha kijana wangu. Historia yako yote tangu kuzaliwa hadi kufa inaelezwa na kamstari kamoja ambako ni kafupi sana. Elimu yako, nguvu zako, mabavu yako, madaraka yako, vyeo vyako, kuishi kwako, kote kunaelezwa kwa kamstari kamoja tu, ako kadashi, ambako ni kafupi. Hivyo kuwa makini sana kuishi kuanzia mwanzo wa mstari hadi mwisho wa mstari, maana ako kamstari ni kafupi, kanaonyesha kwamba maisha unayoishi katika ulimwengu huu ni mafupi, na kila kitu kitaandikwa kwa ufupi kabisa, kitaelezwa kwa ufupi kabisa siku yako ukiondoka. Ndio maana maandiko yanasema, Bwana utufundishe kuzihesabu siku zetu vyema, ili tujipatie moyo wa hekima. Ile Zaburi ya 90 aya ya 12. Maneno haya yalikaa kichwani mwa huyu kijana na akatafakari siku zote za maisha yake. Ndio maana naomba leo uweke kichwani mwako, utambue hili: maisha ni mafupi, safari ipo na safari itakuja au itaanza muda wowote. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, ile sura ya 18 aya ya 6 mpaka ya 9. Hiki ni kitabu cha mwisho kuandikwa katika vitabu vya orodha ya Agano la Kale. Kiliandikwa katika jiji mashuhuri sana la Alexandria. Hii ilikuwa katika karne ya kwanza kabla ya Kristo. Kitabu hiki kikiandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Naomba nikueleze, kitabu hiki sasa cha Hekima ya Suleimani kimegawanyika katika sehemu kuu mbili zilizo sawa, kila moja ikiwa na aya 251, yaani kuanzia ile sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ile sura ya 11 aya ya kwanza. Hiyo ni sehemu ya kwanza, na sehemu ya pili inaanzia ile sura ya 11 aya ya pili hadi ile sura ya 19 aya ya 22. Ili kuelewa vizuri, naomba nikueleze kitabu hiki kiliandikwa, ndio maana kinaitwa kitabu cha hekima, ili kuwakumbusha Wayahudi ambao walikuwa wametekwa na matamaduni hizi za Kigiriki na wakasahau mila na desturi zao zilizokuwa njema. Waliishi maisha ambayo yalienda kinyume na imani yao kwa Mungu mmoja, imani iliyokuwa imeshikwa na babu zao tangu zamani. Kitabu hiki kiliandikwa kuwakumbusha, kuwapa hekima kwamba wasije wakatekwa na malimwengu. Maisha ni mafupi, kuna siku moja wataondoka kwenda kukutana na wazee wao walioshika imani. Wao wasiposhika imani, maafa yatawakuta, hasira ya Mungu itakuwa juu yao. Iliwakumbusha wawe macho muda wote, wabaki na imani yao kwa Mungu huyu mmoja, huyu aliyeabudiwa, huyu aliyeongea na manabii, huyu aliyefuatwa na mababu zao. Ndio maana katika somo la leo hawa waliojisahau na kuponda maisha wanakumbushwa tena, wanaaswa tena wasijisahau, kwa maana ahadi za Mungu zinatimia saa na wakati wasiodhani. Tumesikia, naomba ninukuu: usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Tumesoma kitabu cha Hekima ile sura ya 18 aya ya 6 mpaka ya 7. Yaani jinsi ile ile walivyokombolewa kutoka katika utumwa nchini Misri babu zao, ndiyo jinsi hivyo hivyo watakavyoondolewa au kutolewa au kutwaliwa katika utumwa wa dunia hii. Lazima watambue, lazima waelewe kuwa kipindi kile walionywa kabla, kipindi hiki kitakuja ghafla. Safari ile walielezwa, safari inayofuatia hawataelezwa. Kipindi kile wale waliolala waliangamia, kipindi hiki wao wamelala wataangamia. Kipindi kile maafa yalitokea kwa watu waliokuwa wakaidi, yaani wa Misri. Kipindi hiki kitatokea sasa, haya maafa yatatokea kwao hawa ambao sasa na wao ni wakaidi, watapata maafa yale yale kama yaliyowapata wa Misri. Hivyo lazima kuwa macho ili dunia isije ikawafunga, malimwengu haya yasije yakawafunga. Sasa swali linakuja, ni kipi kitawafanya hawa watu wawe macho? Ni kipi kitawaweka wawe macho muda wote? Ni imani moja kwa Mungu mmoja na kuishi kadiri ya amri za Mwenyezi Mungu. Imani hiyo ni taa inayowaka gizani, inayowaangazia na wanaaswa isije ikazimika kamwe, kwa sababu safari ipo. Imani ile ambayo inatakiwa kuwaka gizani ndiyo hiyo tunaisikia katika somo la pili, waraka kwa Waebrania ile sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya pili na ile aya ya 8 mpaka ile ya 19. Ni somo ambalo linatupa maana halisi ya imani kwamba ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maneno mengine ni kuwa na hakika kuwa kile ambacho Mungu anasema na wewe katika safari yako ya maisha ni kweli. Hii ni kuelewa kuwa lazima kuwa na amani moyoni, kwa kuwa ahadi za Mungu zinatimia, na hasa ile ahadi ya kukutana naye katika uzima wa milele. Ndiyo maana somo linatupa mfano mzuri wa wazee wetu Abrahamu na Sara. Abrahamu alipoitwa atoke katika nchi yake ya Harani ili aende katika nchi asiyoitambua, alianza safari hiyo kwa ujasiri mkubwa bila kusita sita. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 5. Huyu mzee wa miaka 75 alitembea kwa imani akiamini kwamba kule Mungu anakomwitia, kule Mungu anakomuongoza ndiko sehemu sahihi. Hakujaliwa kupata mtoto yeye na mke wake, ila aliamini kwamba mpango na ahadi ya Mungu ya kumfanya kuwa taifa teule na kumpatia uzao mkubwa utatimia tu. Katika uzee wake alipata mtoto. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 7. Huyu mzee alikuwa na imani. Ndio maana waraka unazidi kutusisitiza sisi tuwe na imani. Tumesikia hawa wazee wetu Abrahamu na Sara, licha ya kupitia changamoto na magumu, walikufa katika imani. Sara alikuwa wa kwanza kufa huko Hebron. Alifariki akiwa na umri wa miaka 127. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya pili. Abrahamu alifuata huyu mzee wa imani, alifariki na kuzikwa pamoja na mkewe akiwa na umri wa miaka 175. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 25 aya ya 7 mpaka ile ya 11. Ndugu zangu, miaka hii inaweza ikaonekana mingi, lakini ilipita ghafla. Maisha ni mafupi, maisha ni mafupi, safari ipo. Hao wazee walimaliza safari yao kwa imani kubwa, na mimi na wewe tunaaswa leo kusafiri na kumaliza safari yetu kwa imani kubwa sana. Na uhakikisho huo wa safari na namna gani ya kujiandaa tunaupata katika somo la Injili. Injili ya Luka ile sura ya 12 aya ya 32 hadi 48. Ni injili ambayo inatushtusha hivi. Ni injili ambayo inatisha kwa kiasi fulani, ila inatufanya tuwe makini sana. Inatufanya mioyo yetu ishtuke na kujiangalia na kutafakari kwa mara nyingine, kwa kuwa wakati wowote ule naweza kuitwa kwenda kutoa hesabu mbele ya Mungu. Wakati wowote ule maisha yangu yanaweza yakafika mwisho. Je, itakuwaje siku hiyo? Maneno haya tuliyoyasikia katika somo hili unaweza ukayapata vile vile katika Injili ya Mathayo ile sura ya 24 aya ya 45 mpaka ile ya 51. Katika somo hili ambalo tumelisikia la Injili tunakumbushwa, moja, tusiogope. Mungu anatupenda na kweli tutarithi ufalme wa mbinguni. Lakini jambo la pili tunakumbushwa kwamba kuangalia tulivyo navyo, tunavyomiliki, ili visije vikawa sababu ya sisi kukosa ufalme wa mbinguni. Hazina zetu lazima tuziweke mbinguni ambako maisha yetu yataishia. Mioyo yetu isimsahau Mungu, kwa maana huyu ndiye tamanio la nafsi zetu, na mwisho lazima roho zetu zikutane naye. Jambo la tatu, kukaa tayari muda wowote, maana muda wowote, bila kujali cheo, bila kujali umri, bila kujali mali, bila kujali chochote, tutaitwa kuanza safari kuelekea katika nchi ya ahadi, Yerusalemu mpya. Kiukweli inatisha, kiukweli inashtua sana. Ndio maana Petro anamuuliza Yesu. Petro anashtuka na kutaka ufafanuzi. Yaani anamwambia, vipi, mbona unaongea huku unatuangalia? Je, maneno haya Unaoyasema unatuambia sisi tu au unawaambia na wengine? Hii ni sawa na ukaa sehemu unakuta mwalimu, bosi au mkuu anaongea kitu kwa msisitizo, alafu anakuangalia mpaka unajiuliza, je, ananiambia mimi peke yangu au anawaambia watu wote humu ofisini? Hiki ni kitu ambacho kilimkuta Petro. Yesu ajibu chochote, bali anasisitiza jambo kuu la tatu kwamba cheo, utawala na mamlaka tulionayo ni vitu vya kupewa tu. Tukivitumia vibaya kuwanyanyasa, kuwatesa na kuwaumiza watu, yaani wajoli, tutapigwa sana. Tukivitumia kwa ajili ya manufaa yetu sisi na tukasahau wengine, ipo siku tutaulizwa, kwa maana tutaitwa kutoa hesabu, na ni katika kutoa hesabu tutapigwa na kulia sana sana. Kristu anasisitiza kama tunajua tunachopaswa kufanya na tufanye, tutastahili mapigo makubwa sana. Hili ni jambo ambalo linaumiza sana, ni jambo ambalo linatushtua sana. Mungu atusaidie sana, maana wengi tunajua tunayopaswa kutenda lakini hatutendi. Wengi tunajua tunatakiwa kuwa watu wa haki lakini hatutoi haki. Wengi tunajua tunatakiwa kuonyesha upendo lakini hatuonyeshi. Wengi tunajua tunatakiwa kusimama katika imani lakini hatusimami. Wengi tunajua tunatakiwa kumkiri Kristo kwa matendo yetu lakini hatufanyi. Ndugu yangu, naomba nikwambie, kama tunajua tunayopaswa kufanya hatufanyi, tutapigwa sana. Wengi tunajua tunatakiwa kuwa baba wema, tunatakiwa kuwa mama wema, tunatakiwa kutimiza majukumu yetu katika kazi, lakini hatufanyi. Mungu atusaidie sana. Amini usiamini, maisha ni mafupi. Ipo siku mwisho wako utafika, utalia, utaumia, ukikumbuka historia yako uliyoyafanya na uliofanya kwa wengine. Utalia na kuumia. Maisha ni mafupi, maisha ni mafupi. Ndugu zangu, naomba niwaambie, tukiwa na wazo hili na baada ya kuangalia masomo haya, hebu tafakari jambo fulani muhimu sana, mambo makuu mawili ya muhimu sana. Mwambie jirani yako, muda bado, muda bado. Haya ni mawazo mafupi mawili. Moja ni muda bado, muda bado. Naomba niwaambie, japo injili inashtua, japo maandiko tunayasikia kila siku, ila muda bado, muda bado. Ni uongo ambao lazima kuogopa kwa gharama yoyote ile. Uongo wa muda bado lazima kuogopa kwa gharama yoyote ile, lazima kuukataa kwa nguvu kubwa sana. Muda bado ni uongo. Naomba niwaambie, uongo umetoka wapi? Nitawapa mwanzo wake. Siku moja huko mbinguni kulikuwa na kikao cha shetani na malaika zake. Ibilisi na malaika zake walikutana. Mada au ajenda ilikuwa ni namna gani ya kupata wafuasi wengi zaidi. Mbinu nyingi zilijadiliwa, lakini hazikuonekana kuwa na manufaa. Njia nyingi zilijadiliwa namna ya kumkamata huyu mwanadamu na kumuingiza katika ushirika wa Ibilisi na malaika zake, lakini hizi mbinu zilionekana haziwezi kufanya kazi, haziwezi kufua dafu, kwa sababu mwanadamu ni mjanja. Maana dhambi zote mwanadamu anazijua, mitego yote ya dhambi mwanadamu anaijua, na hata akitenda dhambi huyu mwanadamu anaenda kuungama, huyu mwanadamu anatubu, mwanadamu analia mbele ya Mungu, mwanadamu huyu anasamehewa. Kwa hiyo huu mtego wa kumtisha na dhambi ulionekana hauna manufaa mbele ya Ibilisi na malaika zake. Kwa hiyo mjadala ulikuwa mgumu sana. Sasa naomba niwaambie, mkutano ulipokuwa unakaribia kuisha, Malaika mmoja alinyoosha mkono wake. Ibilisi akasema, mkuu, una cha kusema? Hebu tupe, una njia gani ambayo inaweza ikatusaidia? Yule malaika akasimama akaambia, naomba uambie binadamu, naomba tuambie binadamu, muda bado, muda bado. Ibilisi aliguna kidogo, kisha akasema, hebu fafanua vizuri, una maana gani? Malaika akasema, tuweke vichwani mwao, tuweke akilini mwao dhana hii ya muda bado. Wengi wakakaa kimya. Akazidi kusema, ili nasema hivyo ili wakiambiwa waache dhambi waseme muda bado, wakiambiwa wafunge ndoa waseme muda bado, wakiambiwa waende kanisani waseme muda bado, wakiambiwa waende jumuiya waseme muda bado. Kijana akiambiwa oa aseme muda bado. Kijana akiambiwa acha starehe aseme muda bado. Hata wanafunzi wakiambiwa wasome waseme muda bado. Mzee akiwa anakula maisha yake na kusahau familia yake na kutumia alivyo navyo aseme muda bado. Watawala wakiwa wanajilimbikizia mali na kusahau wengine na kudhulumu haki za wengine waseme muda bado. Malaika wakasema, wewe una akili. Ibilisi akasema, wewe una akili. Wakapiga makofi, mkutano ukaridhia, mwanadamu aambiwe muda bado. Na huu ndio ukweli. Watu wengi wamewekeza akili zao, mioyo yao katika mali, wakamsahau Mungu kwa sababu muda bado. Mioyo yao haipo kwa Mungu. Hawatoi zaka, hawatoi shukrani, hawatoi mavuno, hawatoi michango ya kanisa, hawaendi jumuiya, hawaendi wapi. Masuala ya Mungu yamewekwa nyuma kwa sababu muda bado. Wengi wanaishi katika uchumba sugu kwa sababu muda bado. Nyumba nyingi, biashara nyingine zinalindwa na irizi na waganga na imani za kishirikina kwa sababu muda bado. Vijana wengi utakuta wanakula shisha na kufanya starehe za ajabu kwa sababu muda bado. Maandiko yakiwaambia kaeni tayari, hamjui siku wala saa, kichwani mwao shetani anawaambia mmesahau, muda bado, muda bado. Naomba nikuombe katika Dominika hii usiingie katika ajenda hii ya shetani, nawe ukanaswa katika kufuata mtego huu wa shetani wa kuamini muda bado. Amini, maisha ni mafupi, safari ipo, safari ipo. Hivyo simama imara ukitambua hilo. Wazo la pili, mwambie jirani yako, fanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu. Safari ipo. Kwa sababu safari ipo, fanya maamuzi magumu. Baba yangu, mama yangu, ndugu yangu, masomo yetu yana ukweli ambao unaumiza sana. Tumesikia viuno vyenu viwe vimefungwa. Hii inawakumbusha wana wa Israeli safari yao ya kutoka katika utumwa nchini Misri. Viuno vyao vilikuwa vimefungwa tayari kwa safari. Tumesikia taa zenu ziwe zimewaka, kwa sababu giza linaweza likatupumbaza, malimwengu yanaweza akatupumbaza. Ndugu zangu, safari yetu ipo. Fanya maamuzi magumu ya kuweka akili yako kutafakari mwisho wa maisha yako. Safari kutoka katika dunia hii ipo. Safari ya kuacha ulimwengu huu ni ukweli ambao hauna ubishi wa namna yoyote ile. Naomba nikwambie, Mtakatifu Inyasi wa Loyola aliwahi kusema, na anasisitiza sana, moja ya tafakari ambayo inaweza ikafanya mabadiliko katika safari yako ya maisha ni tafakari juu ya kifo. Naomba nikwambie, anasema hivi, angalia haya anayotaka kueleza hivi. Moja, hivi unaelewa Hivi unajua ipo siku katika safari yako ya maisha mazingira ya kuondoka kwako yatatengenezwa bila wewe kujua. Mazingira ya kuacha ulimwengu huu yatafanyika bila wewe kujua. Muda utafika wa wewe kuacha ulimwengu huu bila wewe kujua. Utakaa katika mkao wa kuondoka. Utakaa katika mkao wa kuondoka bila wewe kujua. Utajikuta katika kitanda chako cha mauti, hautatoka hapo. Utalala, ndiyo utakuwa ni mwisho wa maisha yako. Lazima ufanye tafakari kubwa sana hii. Wanaokupenda watakuzunguka, watakuangalia, nawe utawaangalia, hautaweza kufanya chochote. Ukimya utatanda. Utasikia sauti zao, lakini hautaweza kusema lolote kwa sababu ukimya utatanda. Utasikia wao wakikugusa, lakini hautaweza kufanya chochote kwa sababu ukimya utatanda. Utahisi vingi, utafikiria vingi, utatamani vingi, lakini hautaweza kufanya chochote. Mazingira hayo lazima yatakukuta tu. Mazingira hayo yatatokea katika safari yako ya mwisho ya kuondoka katika dunia hii. Safari ipo. Jiambie mwenyewe, jiambie mwenyewe katika tafakari ambayo inaweza ikakufanya ukafanya maamuzi magumu. Leo tafakari juu ya kifo na jiambie mwenyewe, mimi nitakufa. Jiambie mwenyewe, mimi nitakufa. Sijui ni lini, sijui ni wapi, sijui ni lini, sijui ni wapi, sijui itakuwaje, sijui itakuwa namna gani, ila mimi nitakufa. Mimi nitakufa. Maisha yangu hapa duniani ni mafupi. Ninavyomiliki, heshima yangu, mafanikio yangu yote nitayaacha, nitakufa. Kaa peke yako, ongea na wewe ili uweze kufanya maamuzi magumu. Tafakari haya ninayokuambia. Je, utakuwa na cha kujivunia katika safari yako hiyo ya mwisho? Utakuwa na cha kujivunia katika maisha yako ulioishi katika ulimwengu huu? Je, ukifa kesho utakuwa ni mtu mwenye furaha? Je, unapenda hivyo unavyoishi? Je, maisha yako yameonyesha upendo kwa hawa ndugu, jamaa na marafiki wanaokuzunguka? Maisha yako je, yanaonyesha upendo kwa mke wako? Maisha yako je, yanaonyesha upendo kwa mme wako? Maisha yako je, yanaonyesha upendo kwa watoto wako? Jiulize tena, je, maisha unayoishi sasa hivi ndiyo maisha ambayo unayatamani? Hayo ndiyo maisha ambayo unayapenda? Je, ukifa leo au kesho utakumbukwa? Je, utakumbukwa kwa lipi? Kama kuna baya liandike, kama kuna zuri liandike. Je, maandiko yanasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya 14. Je, kuna yoyote utamwacha akiwa na furaha? Kuna yoyote ambaye atakuangalia ukiwa umelala katika jeneza aseme kutoka moyoni mwake, bila huyu aliyelala nisingekuwa hivi mimi leo? Atalia kwa uchungu kwa sababu uligusa maisha yake vizuri. Jiangalie na jiulize tena, kwa sababu safari ipo. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi magumu ya kugeuza maisha yako ukiwa unatafakari juu ya hii safari. Yawezekana akili yako umeiweka katika shughuli za ulimwengu huu, umeiweka katika kazi, umeiweka katika biashara, umemsahau Mwenyezi Mungu. Huu ndio wakati wa kumrudia Mungu na kujiweka karibu na Mungu, wa kujitoa kwa ajili ya Mungu na kanisa. Yawezekana matatizo na changamoto yamefanya imani yako kwa Mungu kupotea, yamefanya umeenda kinyume na mapenzi yake, Yawezekana matatizo na changamoto yamekufanya upendo upotee, utu wako uharibike. Huu ndio wakati wa kufanya tena mabadiliko na kumrudia Mungu wako. Ni wakati wa kuwasha tena taa ya maisha yako ili uweze kuwa nuru. Huu ndio wakati wa kuhakikisha taa yako inawaka. Yawezekana familia yako inateseka kwa ajili yako, mke wako analia kwa ajili yako, watoto wako wanaumia kwa ajili yako, wanakosa upendo, wanakosa muda, wanakosa mahitaji yao kwa ajili yako. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi magumu. Baba, rudi nyuma, sema samahani. Mama, rudi nyuma, piga magoti, sali sana, omba sana, kuwa mnyenyekevu. Yawezekana kuna mke umemtelekeza, kuna watoto umewatelekeza. Huu nyuma tena na kuwakumbuka. Huu ndio wakati nasema, kwa sababu safari ipo. Yawezekana mahusiano yako na mwenzako, mnapanga kila siku kufunga ndoa, lakini mambo yanakatishwa kwa sababu ya migogoro, kwa sababu ya kutoelewana, kwa sababu ya sintofahamu. Huu ndio wakati wa kurudi nyuma na kujiangalia namna gani ya kuweza kusuluhisha matatizo yenu ili muweze kuishi kwa upendo mkubwa. Huu ndio wakati. Yawezekana umebarikiwa cheo, umebarikiwa mamlaka, umebarikiwa nyadhifa fulani, ila kila siku wajoli wanalia kwa sababu yako. Unaofanya kazi nao wanalia kwa sababu yako. Ukisafiri wanafurahi, ofisini upendwi, ukiwa haupo ofisi inakuwa na vicheko. Huu ndio wakati wa kutafakari sana. Huu ndio wakati wa kujiangalia wewe baba. Yawezekana nyumbani hakuna furaha, ukisafiri familia inafurahi, ukiondoka wanasema asante Mungu, ukipata safari ya kikazi wanasema bora akae huko huko. Huu ndio wakati wa kujiangalia. Naomba nikwambie, huu ndio wakati wa kufanya maamuzi. Yawezekana una kilema ambacho kinakuumiza sana, umekuwa addicted nacho, kinakutesa, huwezi kukiacha. Huu ndio wakati wa kuamua kwamba hayo unaoyafanya katika giza, ipo siku yataonekana katika nuru ya uso wa Mungu, nawe utaumia sana. Fanya maamuzi ya kuachana na hicho kilema ambacho kinakutesa wewe. Fanya maamuzi ya kuachana na hicho kilema ambacho sio tu kinakutesa peke yako, bali kinawafanya na watu wengine wako wa karibu wateseke. Fanya maamuzi magumu sana. Ishi vizuri na watu, kaa kwa upendo na watu, kwa sababu haujui kesho yako. Safari ipo. Yawezekana unayemchukia leo ndiye atakayebeba jeneza lako kesho. Unayemchukia leo ndiye atakayechambua mchele na kumenya viazi katika msiba wako kesho. Unayemchongea leo na kumsemea vibaya ili afukuzwe kazi, ili apoteze fursa, ndiye atakayekesha katika msiba wako akilia na kuwafariji ndugu na marafiki zako. Yawezekana ndiye huyu atakayekuja kutoa heshima yake ya mwisho kwako. Unayemdharau leo ndiye atakayechimba kaburi lako kesho. Unayemtesa leo, anayelia kwa ajili yako, yawezekana akawa ndiye yule atakayeitwa wa kwanza kuja kutia udongo juu ya jeneza lako. Kuwa makini sana. Fanya maamuzi magumu ya kubadilisha maisha yako ili uwe sababu ya huzuni utakapoondoka, si sababu ya furaha utakapoondoka. Naomba nikwambie, fanya maamuzi kwa sababu safari ipo. Usisubiri kesho, kwa sababu hakuna kesho. Kama kuna simu unataka kupiga, piga leo. Kama kuna barua unataka kuandika, andika leo. Kama kuna kitu unataka kusema, sema leo. Kama kuna msamaha unataka kutoa, toa leo. Kama kuna upendo unataka kuonyesha, onyesha leo. Kama kuna mabadiliko unataka kufanya, onyesha leo. Usisubiri kesho, kwa sababu Hakuna ajuai kesho. Safari ipo, maisha ni mafupi. Mungu akubariki sana na akujalie neema ya kutambua maisha yetu ni mafupi. Akujalie hekima ya kuelewa namna ya kuishi vizuri na watu, kwa sababu maisha ni mafupi. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia Dominika njema. Mungu akubariki sana.